Anawapenda na nyinyi ni wa maana. Ambia mwenzako wewe ni wa maana. Wewe ni mtu wa maana sana. Usije ukajidharau, usije ukaona ya kwamba hufai. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaona ya kwamba hakuna kitu kinaweza toka kwako, ni ya kwamba wewe ni wa maana na ni ya kwamba Mungu anakuthamini sana kama mtoto, na anavyokuthamini ni ya kwamba hiyo karama itumie ili ukaweze kufanikiwa mbele. Na itafanikiwa kivipi? Itafanikiwa kwa kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa wa maana unachanganya na ile kumcha Mungu, na unapomcha Mungu ndio maana unakuta ya kwamba unaendelea vizuri mpaka unafanikiwa, unaendelea vizuri mpaka unapata ya kwamba unapata ile ambayo unaitamani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome maandiko katika kitabu cha Mithali, Mithali 14:27. Maandiko yanasema hivi: kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kumcha Bwana. Kama mtoto unatakikana kufanya nini? Kumcha Bwana. Ukishatambua ya kwamba wewe ni wa maana, ni ya kwamba kuna kitu kimewekwa ndani yako, na kile kitu ambacho kimewekwa ndani yako lazima ukichochee. Na unapokichochea kwa maombi, kwa kuomba, kwa kufunga, kwa kumcha Bwana kila wakati, ukitambua ya kwamba wewe ni mtu wa maana, ya kwamba utafanikiwa na utaweza kuwa wa maana zaidi. Na haitafanikiwa tu ukiwa umetulia, haitafanikiwa tu ukiwa unangojea. Bwana Yesu asifiwe. Haitafanikiwa tu ukiwa umekaa tu ukisema nitafanikiwa. Lazima utie bidii, lazima uombe na lazima ufocus. Bwana Yesu asifiwe. Haitafanikiwa tu hivi hivi. Kwa hivyo usiketi ukijidharau, usikae hapo ukisema ya kwamba mimi siwezi. Hakuna mtu ambaye hawezi, kila mtu anaweza, na unaweza kupitia kwa nguvu za Mungu, si kwa nguvu zako, kupitia kwa nguvu za Mungu. Na utamwelezea Mungu kila wakati tu, kila wakati, maana amesema katika Yeremia ya kwamba tumuite naye atatuitikia na atatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyojua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwa kumuita ndio tutaweza kufanya nini? Kuonyeshwa haya mambo magumu tusiyojua ama kufanikiwa. Kwa hivyo tutamtafuta na tutamuita na tutamuomba na tutaomba kila wakati na tusichoke, kwa sababu shetani pia ako mbioni. Usiende utulie, useme kama mimi mtoto sina vita, hapana. Usiende ukae tu uanze kujidharau useme mimi siwezi kuomba. Mungu anasikia maombi hata ya mtoto mdogo. Mungu anasikia maombi yetu sisi sote, manake tumeitwa ili tukaweze kumtumikia. Kwa hivyo ni ya kwamba haijalishi ile age ambayo uko, hata kama uko mtoto mdogo, ni ya kwamba Mungu anasikia maombi. Chochote kile ambacho utamwambia atakufanikisha, atakusaidia na utaweza kufikia malengo yako. Manake hayo malengo hayatafaulu kama humwambii Mungu. Lakini wakati unaendelea kumwambia na ukichochea kila wakati, ukichochea kila wakati, ukichochea kila wakati, unapolala, unapoamka, unaendelea kuchochea, unaendelea kumwambia Mungu, timiza malengo yangu ambayo niko nayo katika maisha yangu. Na unakuta Mungu anakusaidia tu. Kila wakati Mungu anakusaidia. Kila wakati Mungu anaingilia kati, anakuwa pamoja na wewe. Kama kulikuwa na mitego, anaitegua.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mambo ambayo yanainuka kinyume na maisha yako, kama kuna mambo ambayo yanainuka kinyume na elimu yako, ni ya kwamba wakati unapomcha Mungu, Mungu ako hapo kukusaidia. Mungu ako hapo kukufanikisha. Mungu ako hapo kutenda. Mungu ako hapo kuweza kukutia nguvu. Maanake hatuwezi kwa nguvu zetu, hatuwezi hata kwa maarifa, hatuwezi hata kwa akili, hatuwezi hata kwa ule ufahamu ambao tuko nao, lakini kupitia kwa nguvu za Mungu unakuta Mungu anakuwezesha na unavuka. Bwana Yesu asifiwe. Hata adui akipanga njama, ni ya kwamba Mungu anasambaratisha hao maadui. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeimba chorus hapa? Tumeimba chorus. Hiyo chorus huwa ninaipenda sana. Hata maadui wakijipanga ni ya kwamba Mungu naye anaingilia kati. Anakuja kwa njia moja lakini wanasambaratika kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ya kwamba Mungu anawapenda sana na anawapenda na upendo usio na mwisho. Upendo wa Mungu hauna mwisho. Anawapenda bila kubagua. Bwana Yesu asifiwe. Anawapenda na anawapenda ili mkaweze kuwa na maisha mazuri, ili mkaweze kufanikiwa, ili mkaweze kukua, ili mkaweze kufikia yale malengo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jambo ambalo linatakikana ni kumcha Bwana. Fanya nini? Kumcha Bwana ili kuepukana na tanzi za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatutakaa tu tukitulia tuseme ya kwamba labda mchungaji anatuombea, mama yetu ambaye tuko naye hapa karibu anatuombea. Tunatakikana tuombe sote. Tunatakikana tuombe sote kwa pamoja. Anapoomba na nyinyi mnaomba, anapoomba na nyinyi mnaomba, na mnajiombea na mnakataa kila maroho ya kuwapinga, ya kuwazuilia, na unatangazia shetani ya kwamba wewe ni mtu wa maana. Kila wakati unamwambia shetani, ujue mimi ni mtu wa maana mbele za Mungu, mbele za macho ya Mungu, nyinyi ni watu wa maana. Kwa hivyo hata siku moja msijidharau. Usije ukaweka kwa mawazo yako ya kwamba huwezi ama hakuna kitu kizuri ambacho kitatoka kwako. Kile ambacho kimedharauliwa ndicho hicho ambacho Mungu hukitumia na ndicho hicho ambacho hung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa kuacha na neno ya kwamba sote tumche Mungu wetu.